Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim. Amma ba'du, akhi wa ukhti, tahiyatan tayyiba mubaraka min indillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu ambaye unaipendelea khairi popote pale ilipo, usiache kufuatilia katika YouTube katika kipindi chetu ambacho tumekipa jina Ulimwengu wa Ndoto. Ulimwengu wa Ndoto ni ulimwengu wa ajabu sana, ulimwengu ambao umefinika siri nyingi sana. Ndoto zinakuja kumfungulia mtu katika baadhi ya vitu ambavyo havijui, katika baadhi ya vitu ambavyo vinamfungulia kiumbe ulimwengu wa vitu ambavyo vimejificha. Mwenyezi Mungu anakufungulia kwa kupitia ndoto. Kwa kufuatana mimi na wewe ndugu yangu mtazamaji, ukiwa na mimi Sheikh Salim Qasim Qahtani, utajifunza mengi ndani ya kitabu ambacho tunaweza kusherehesha. Kuna misingi kama 40. Misingi 40 hii niweza kukupa namna gani ya kuweza kujua ndoto uliota na kitu gani kinatoa maana ya ndoto ile. Mimi katika baadhi ya vitu ambavyo nimeviona katika ulimwengu wa ndoto, imekuja katika baadhi ya mafunzo. Kuna baadhi ya watu wameota ndoto, ndoto zile ilikuwa ni ufunguzi mkubwa kwao, bali baadhi ya vitu unapoviota vinaonyesha mustakbala mzuri. Mmoja katika baadhi ya waliota ndoto, Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha, aliota ndoto akiwa amelala chumbani kwake. Ndoto ile ikawa ni ufunguzi mkubwa sana. Aliota akiwa ndani ya usingizi, akiota kama vile mwezi umeingia nuru ndani ya chumba chake, nuru kali sana. Asubuhi kulipokucha, akaenda kwa mtu ambaye ni muabiri wa ndoto, akamwambia, mimi nimeota mwezi umepiga ndani ya chumba changu, chumba kilikuwa kinang'aa sana. Alikuwa ni Waraka bin Naufal, alikuwa ndio bingwa kipindi kile cha kufasiri ndoto. Akamwambia, ndoto yako ikisema kweli, basi utaolewa na mtu ambaye ni mbora duniani, na mimi nadhani huyo atakuwa ni mtume wa mwisho, itakuwa ndio mume wako. Usione kwamba Mama Khadija alikuja tu kuja kumfanya biashara na mtume wa Mwenyezi Mungu, ilikuwa ni kuweza kumtafuta huyo mume wake ambaye ni mtume wa mwisho ni nani, hasa baada ya kuota ndoto kwamba mwezi umeangaza chumbani kwake, ikaambiwa ni ishara ya kuolewa na kiumbe bora, na inawezekana itakuwa ni mtume wa mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa leo Mama Khadija akaanza kufanya sa'i, kufanya juhudi kumtafuta mpaka mwisho kweli akawa ni mke wa Mtume Muhammad alaihi salatu wasallam. Ndoto zimefinika mambo mengi, wakati mwingine tunapuuza, lakini hatujui namna gani Mwenyezi Mungu hata baadhi ya vitu vingine vibaya, kuna ndoto zinakuja za kukupa maonyo. Tukiwa pamoja kwa kufuatilia kipindi cha Ulimwengu wa Ndoto utajifunza mengi. Bali hata siku moja mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mama Aisha, akiwa amelala aliona mwezi unatoka mbinguni alafu unaingia chumbani kwake. Akiendelea kwenye ndoto akaona mwezi tena unatoka mbinguni unaingia chumbani kwake. Anaendelea kulala akaona mwezi mara tatu unatoka unaingia chumbani kwake. Kulipokucha akamwambia baba yake, baba, nimeota ndoto ya ajabu sana. Nimeota mwezi ukitoka mbinguni unaingia chumbani mara tatu. Abu Bakar alikuwa bingwa wa kufasiri ndoto. Akamwambia, mwanangu, kama ndoto yako itasema kweli, basi chumbani kwako kutazikwa viumbe watatu ambao ni viumbe bora. Na kweli siku zikaenda, akaja akafa Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam, akazikwa chumbani kwa mama Aisha. Siku zikaenda, akaja akafa Abu Bakari, akazikwa chumbani kwa mama Aisha. Akasema, natamani na mimi hiyo mwezi wa tatu niwe ni mimi, lakini Allah yule aliyompangia kuzikwa pale ikawa ni Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Ndoto zinakuja kufungua mengi sana. Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi ta'ala, kwa mengi ambayo tunaweza kuyapata na mengi ambayo unaweza kuyaona, ulimwengu wa ndoto umefinika mambo mengi sana. Na kila Mwenyezi Mungu akikupa ndoto, wakati mwingine unakuwa kwenye dhiki nzito. Wanaoota ndoto za kweli wanasema watu wakiwa kwenye vifungo jela, mara nyingi mtu kwa kuwa amefungiwa ulimwengu wa nje, basi Mwenyezi Mungu anakuletea mambo mengi usingizini. Ndio utakuta hata wale walipokuwa na Yusufu ndani ya jela, walipoamka, walipooteshwa, alimwambia Nabii Allah Yusuf, tumeota kadha kadha kadha, ambao tutakuja kuyaona inshallah katika kipindi chetu. Na ndoto zile ikawa ni ufunguzi wa kheri katika baadhi ya wale ambao wameweza kuota ndoto.
Ni jambo ambalo ni kubwa, isipokuwa ni elimu ambayo imetupwa sana. Mimi katika baadhi ya ulimwengu wa ndoto, tukiwa katika mukaddima leo, kipindi cha mwanzo, yupo ambaye aliuliza, mwambia shekhe, mimi nimemwota baba amekuja na babangu amekufa, lakini amebeba nguo nyingi sana, amezitia katika bahasha, sio begi, kachukua shuka katia nguo zake amebeba, na nikamkuta ana huzuni sana, lakini hakuniambia lolote. Na baada ya hapo ufunguzi wa ndoto ukawa kwamba inaonyesha kwamba mzee aliondoka duniani akiwa na mambo mbalimbali, amemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nguo alizobeba ni ishara ya mzigo mkubwa aliondoka nao, kwa sababu nguo zinafananishwa ima na mambo mema au inafananishwa na matendo mabaya. Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala, katika ulimwengu wa ndoto zimekuja vitu mbalimbali. Ndoto na elimu ambayo yahitaji vitu mbalimbali mtu awe navyo. Kwanza, ndoto mtu atakiwa ina elimu ya sheria. Haiwezekani ukawa ni mfasiri wa ndoto afu hujasoma dini, yaani ukawa unafasiri ndoto kwa kupitia mashetani au la. Ndoto ni lazima uwe una msingi mkubwa katika mambo ya dini ya sheria, kwa sababu Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam alipofasiri ndoto aliwaambia qudhiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan, yani limehukumiwa jambo lenu ambalo mkitaka fatwa. Ndoto ni fatwa kama fatawa nyingine katika elimu ya sheria, na ndio maana wanaochuoni wameingiza mlango wa ndoto kwenye mlango wa kiasi, mlango wa kiasi. Vile vile imekuja aya katika Qur'ani ambayo anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, iliposhuka kauli ya Allah, lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, watakuwa na bishara njema wao katika maisha ya dunia na maisha ya akhira. Abu Darda akamuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, ni yapi hiyo bishara njema? Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema, ma salani ahadun anha ghairak, hakuna yoyote aliyeniuliza swali hili isipokuwa wewe. Mundhu ma unzilat, tangu iliposhushwa hii aya, hiya ru'ya saliha, ni ndoto njema, yaraha rajulu au tura lahu, mja anaiona au kuna mtu anamuotea ndoto. Waqala sallallahu alayhi wasallam, lam yabqa min an-nubuwa illa al-mubashirat, hakuna kitu kilichobaki katika utume isipokuwa ni bishara njema, nayo ni mtu kulala akaota ndoto mbalimbali. Bali ndugu yangu mtazamaji, hata ndoto wakati mwingine ukitaka kwamba Mwenyezi Mungu akuoneshe vitu biidhnillahi taala, ndani ya vipindi vyetu nitakwambia ni kitu gani ambayo unaweza ukafanya wakati wa usiku, ufanya jaribio la kumuomba Mwenyezi Mungu Allah akuoneshe, na biidhnillahi taala Allah atakuonesha. Wanasema wanachuoni katika majaribio yao, unaweza kufanya mara ya kwanza, alafu ukakaa siku tatu ukasubiria majibu, ukiona hajajitokeza unafanya tena, lakini hazitochukua zaidi ya mara tatu kufanya hivyo, ila Allah atakuonesha jambo ambalo unalitaka. Na mimi nikizungumza hivyo nimejaribu zaidi ya mara ngapi na nikakuta majibu yapo. Ndugu yangu mtazamaji, alamu al-ahlam, ulimwengu wa ndoto. Ulimwengu wa ndoto ni ulimwengu ambao una mambo mengi sana, na biidhnillahi taala kwenye kipindi chetu hichi tutasoma misingi 40 takriban. Misingi hiyo itakuwa ni Fatihatul Khairi, ndiyo ambayo itatufungulia na kuweza kuona baadhi mbalimbali, na kila msingi tutataja ndoto, kisha tutataja viashiria vyake, tutataja vifundo vyake, ili uweze kuiona ndoto ile vile ilivyokuwa na maajabu. Nimalizie, kuna ndoto Mtume wa Mwenyezi Mungu bingwa wa kufasiri ndoto, lakini ilimsumbua muda mrefu sana. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam alimuona Abu Jahali ukiwa ndani ya pepo anakula matunda, akashangaa sana sallallahu alayhi wasallam. Abu Jahal mzee ambaye alipiga vita Uislamu kwa kila njia, lakini anamuona akiwa ndani ya pepo anakula neema mbalimbali za Allah subhanahu wa ta'ala.
Mpaka masiku yanapita, Mtume wa Mwenyezi Mungu anakuja kumuona Ikrima bin Abi Jahali, mtoto wa Abu Jahali, anaingia kwenye Uislamu. Asema hii maanake ndoto ile ambayo nimeiona ilikuwa sio mwenyewe, isipokuwa ni kijana katika kizazi chake. Ikawa umeondoka ule uzito wa kufasiri ndoto hii. Kwa hiyo ndoto wakati mwingine ina vifundo vinahitaji mtu aviangalie kwa ndani sana. Nimalizie ndugu yangu, elimu ya ndoto sio elimu nyepesi. Wakati mwingine utakuta mtu amevaa nguo nyeupe ikawa ni ishara nzuri, na mwingine akaonekana kavaa nguo nyeupe ni ishara mbaya. Haya yote unaweza ukayakuta kwenye kipindi chetu Ulimwengu wa Ndoto. Biidhnillahi taala, usiache kufuatilia kipindi hichi, kitakupa mambo mengi. Tukutane kwenye kipindi kingine. Wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.